Kwa majina naitwa Rishka. Ya, mi ni mwimbaji wa EXODUS BAND.
Toka ujiunge na EXODUS sasa hivi una miaka mingapi kwenye kundi toka ujiunge na EXODUS?
Ya, mi bado ni mgeni, bado nina miezi kama 6 hivi 7. Ya.
Kwa wewe ambaye ni mgeni kwenye EXODUS alafu umekuja ukajiunga na umepata concert already kwa hapo na concert ambayo ilikuwa inapangiliwa kwa muda, unajisikiaje wewe kama wewe kuwa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kushiriki concert ambayo ilikwenda kuandaliwa kwa muda mrefu?
Ya, mi cha kwanza kwanza nafurahi kabisa kujiunga na EXODUS BAND cause nimepata experience mingi kwa muda huu mchache ambao nimejiunga na EXODUS. Kwa ni hivyo tu, nashukuru kujiunga na kundi.
Vizuri sana. Kwa wewe ambao ulipata experience kwa muda mchache ambao ulikwenda kujiunga na EXODUS, una nini cha kuambia walimu ambao ulikwenda kuwakuta ndani ya EXODUS BAND?
Ya, nashukuru walimu wangu kwa kunifundisha namna ya kuimba, kucontrol sauti, kuondoa uoga katika uimbaji. Ya, nashukuru sana walimu wangu, Mungu awabariki sana. Ya, ni hivyo.
Kwa wale watu ambao wako huko nje sasa hivi ambao labda hawajapata nafasi ya kununua kadi ya concert, una nini cha kuambia?
Ya, niwaambie tu wapenzi watazamaji, kadi zipo, ni 200 yako tu. Kadi ziko kwa kila mwana EXODUS BAND, kwa kila mwana Betheli. Ukitaka kadi, pigia simu tu kwa mtu mwenye unamjua wa Betheli au wa EXODUS, kadi utapata.
Yeah. Vizuri sana. Tutarajie nini kwenye concert kwako binafsi? Tukiachana kwanza na kundi, tutarajie nini kwenye concert kwako binafsi?
Mi mjiandae tu mauno kwa wingi. Ya, voko kwa ukali sana.
Voko kwa ukali.
Hii ni bendi, si unajua hii ni bendi? Ya, sio kwaya.
Kabisa kabisa. Ukienda kuzungumzia kusema kwamba vocal kwa ukali, tunaomba ka freestyle kadogo ka vocal kwa sababu unaonekana kidogo wewe ni kama mtu ambaye unaweza kupiga vocal sana. Yeah.
Ya. Ngai mwana Nzambe o nasepeli koyemba na EXODUS BAND, kombo na nga Rizik, soki olingi benga nga Rishka, kombo na nga Rizik, soki olingi benga nga Rishka, nayembi na benga. Merci.
Thank you, thank you bana. Tumekuwa naye Rishka, tumekwenda kusikia bana, ni mmoja kati ya mavocalist wakali sana ambao wako hapa ndani EXODUS BAND bana. Tukutane kwenye concert guys.
Nina furaha kwa kuwa mmefika, nasema karibuni nyumbani mwa Bwana. Alisema mkusanyiko wawili watatu, kwa jina langu nami nitakuwa nanyi. Naitwa Jacques, naimba sauti ya pili. Union fait la force. Tunashukuru sana kwa ujio wenu kuja kusikia mausia ya Mungu. Je m'appelle Innocent, le fils de la promesse. Naimba sauti ya tatu na ya pili kwa kweli. Mungu awabariki. Que Dieu vous bénisse.
Hapa tuko ndani ya BETHEL GOSPEL CHURCH. Waimbaji wa EXODUS wamekwenda kwa bwana ndani ya mwezi huu wa 8, watakwenda kukiwasha mnamo tarehe 10 ambao kuna concert kali ambao wanakwenda kuiandaa. Hivi basi tunaenda kupiga story na waimbaji wa EXODUS. Bana, tuko naye na dada mwingine hapa, ukimwangalia alivyopendeza bana, nafikiri kuna mengi tutakwenda kujua kutoka kwake. Dada, mambo mzima?
Poa, ndio.
Ukianza na jina, labda tuambie jina watu wakujue.
Kwa majina naitwa Nyota.
Okay. Nyota. Bana, huyo ana jina nzuri sana, anaitwa Star. Kwa nini Star?
Au, mimi ni Baraka.
Okay.
Ndio.
Ndio maana ukaamua kuitwa Nyota. Bana, vizuri sana. Hii concert iliandaliwa kwa muda sasa hivi haukosi miaka 4 sijui 5 hapo nyuma, lakini ilikuwa ikifika hivi ilikuwa ifanyiki. Na nikienda kuangalia ndani ya mwaka 2025, ni kama vile mnakwenda kukamilisha kamilisha kwa sababu kumebaki siku 5 hapo mbele mwende kukamilisha. Bana, una kitu gani cha kuongea kwa hizo siku nyuma ambazo changamoto zilikuwa hapo nyuma ambazo zilisababisha nyinyi msifanye concert hapa?
Kusema kweli changamoto zilikuwa nyingi na changamoto mojawapo ambazo zilikuwa zikisababisha ni kulingana na hali ya hewa pia na kiuchumi, lakini kwa sasa kila kitu tumejipanga, kila kitu iko sawa kama unavyoona.
Ya, so nyinyi kama waimbaji mmejipangaje kuhusiana na concert nzima sasa hivi?
Sisi waimbaji kama kundi nzima tumejipanga kwa kila idara, kila upande uko sawa na yani tunatarajia kufanya vitu vikubwa. Ni wewe tu uje ujionee mwenyewe. Kuna mambo mazuri na matamu ambayo utakayoyapata.
Bana, vizuri sana. Kuna yale makundi hapo nyuma ambayo yalikwenda kuandaa concert ambazo zilikwenda kufanyika, zilikuwa nzuri, watu walikwenda kushabikia sana, ambao walikuwepo, ambao waliparticipate hizo concert. Sijui kitu gani kikubwa ambacho mmekuja nacho nyinyi kipi ambacho kimesababisha kwamba kitakuwa tofauti na wengine?
Ni vingi ambavyo vitakuwa tofauti na wengine, kwa sababu kitu cha kwanza concert hii itakuwa live, kitu cha pili sound itakwenda kuchukuliwa hapa hapa, yani tutakuwa ni kama tuko yani mara moja tuko kwa records, kama vile tuko tuna record video na audio kwa pamoja, na pia ni concert, ni kitu ambacho kinachukua vitu vingi kwa pamoja na tumekiandaa kabisa.
Bana, vizuri sana. Neno moja tukienda kumaliza kwa wale ambao wanakutizama sasa hivi, wewe ukiwa kama mmoja wa waimbaji wa EXODUS BAND.
Kitu ambacho nitakwenda kuambia ambao wanaonitazama, msikose, mje mjionee. Hapa nilipo ni kama dansa, nimekamilika kwa kila idara. Uje ujionee makubwa. Karibuni.
Katika Kristo. Kwa majina naitwa Mikanzu Mrundie. Kwa majina naitwa Mikanzu Mrundie. Bwana Yesu asifiwe. Ninaimba sauti ya tatu katika bendi. Tubarikiwe pamoja.
Baba nasema karibu, mama nasema karibu, vijana nasema karibu katika nyumba ya Bwana.
Ya Nyota Shaka.
Kwa majina naitwa Nyota, naimba sauti ya kwanza katika kundi hili. Mama tuombeni, kaeni mpate kusikia ujumbe kutoka kwa Bwana kupitia wimbo.
Naita Celeste Ame, naimba sauti ya tatu. Leo ni siku njema Mungu amefanya kwetu. Tunasema karibuni, oh, Papa, karibuni.
E bana, ni mengi sana ambayo BETHEL GOSPEL CHURCH wamekwenda kusema ndani ya mwaka 2025 hawatakwenda kuacha bure. Kwa hivyo ndio kwa maana band EXODUS BAND kutoka ndani ya BETHEL GOSPEL CHURCH wamekwenda kusema ya kwamba bana, ndani ya mwaka huu bana watakwenda kuachia bonge la concert. Bana, concert yenyewe inakwenda kufanyika tarehe 10 mnamo mwezi huu wa 8. Hivyo basi kaka, vipi?
Poa sana ndugu.
Mzima?
Niko mzima kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena kabisa.
Wewe ni mlokole kweli ama wewe ni mtu tu kwa sababu una kipaji cha kupiga gitaa?
Mi ni mlokole kabisa, mi ni mlokole ndugu yangu.
Swali moja la kizushi kwa sababu umesema kwamba wewe ni mlokole. Mara nyingi tunaonaga kipindi cha kutoa sadaka wapiga gitaa mara nyingi wengi hawatoagi sadaka, na kwa sababu gani?
Unajua changamoto inapatikana pale ambapo tunasimama na gitaa alafu tunacheza na worship inaendelea. Sasa unapata kutoa sadaka inakuwa ni vigumu kwetu kwa sababu tumeshikilia kamba. Lakini huwa tunatoa.
Pale mnapokwenda kuitwa kusema kwamba ni kipindi cha kutoa sadaka, before wewe uende ushike gitaa, kwa nini usiende tu moja kwa moja unatoa sadaka ndio uende ushike gitaa? Kwa nini usifanye hivyo?
Unajua muda mwingi watu wenye vipaji hivi ni kama ni kipaji, kwa sababu wacheza mziki wengi huwa si rahisi kutoa sadaka.
Kwa nini? Ndio nataka nijue sababu sasa, kwa nini?
Tukienda hapo kwenye sababu, unajua inategemea na moyo wa mtu. Kuna magitaristi wengine huwa wanatoa sadaka, si wote.
Okay. Kwa upande wako wewe unatoa ama na wewe huwa unakunja moyo tu?
Mimi huwa natoa sana.
Okay, vizuri sana. Ndugu yetu anatuambia kwamba yeye anatoa sadaka, sio kama wale ambao wanapiga gitaa wengine mara nyingi hawapendi kutoa sadaka. Hivyo basi ndugu, tukiangalia bana, hii ni concert ambayo inakwenda kuandaliwa na watu wa EXODUS BAND. Sijui wewe unacheza gitaa gani hapo kwenye hii concert nzima?
Kwenye concert mimi nacheza gita solo. Mimi nacheza gita solo na kuangalia vile mziki inaendelea hapo.
E bana, vizuri sana. So ukiwa kama wewe ndio solist wa concert nzima, kwa upande wa music mmejipangaje nyinyi kama nyinyi wanamuziki?
Tukikuja upande wa music tumejipanga vizuri kabisa, tumejipanga vizuri sana.
Hakuna, kwa sababu nimeona labda kuna muda kidogo ambao kuna zile changamoto ambazo zinakuja, labda kuna mmoja wanafika leo, kesho wengine hawafiki. Hizo changamoto nyinyi huwa mnazikabili vipi?
Ya hizo changamoto zilikuwepo, but kuna watu ambao wako na majukumu mbalimbali, lakini kwa sasa tumeikamilisha, kila kitu kiko sawa.
Bana, kama wewe solist wa EXODUS BAND anasema kwamba wewe ndio unapiga gitaa solo bana, nataka tupigie kidogo tusikie yale manjunju ambayo utakwenda kuyaweka kwenye concert ili kidogo watu ambao hawatopatikana kwenye concert waanze kuvutiwa na kile kitu ambacho utakwenda kukisikia sasa hivi hapa.
Haina tatizo, naweza nikakuonjesha ndugu yangu ukasikiza.
Kidogo tu, kidogo tu ya.
Bana, vizuri sana bana, huyu ni Kadogo na ni solist EXODUS BAND. Anakwenda kuambia kwamba ikiwa kama utakwenda kukosa ndani ya siku hiyo bana, vitu kama hivi ambavyo umekwenda kuvisikia kwenye gitaa, hivyo na wewe ndugu yangu utakwenda kuvikosa.
Tuliungoja kwa muda mrefu, hatimaye siku ni leo, mnaweza fika, karibuni. Kwa majina naitwa Festo, ninaimba sauti ya tatu katika EXODUS BAND. Amina.
Twasema karibu kwa wote ambao mmepata fursa hii. Iweni tayari kusikia maneno ya Mungu. Roger Christopher, kiongozi wa masauti.
Tukienda kumalizia malizia, nafikiri bwana tuko na mheshimiwa, mkimwangalia jamaa mwenyewe amejaa, hivyo basi atakwenda kutuambia mambo mengi kuhusiana na concert nzima. Kwanza kabisa atakwenda kutuambia yeye ni nani na anahusikaje hapo kwenye concert. Kaka vipi?
Poa sana.
Habari ya leo?
Nashukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Vizuri sana. Nimeona nitumie Bwana Yesu asifiwe kwa sababu tupo kanisani. Hivyo basi tukianza kwa majina watu kidogo wakufahamu.
Kwa majina naitwa Projet Christopher, mwalimu msimamizi wa kundi hili la EXODUS BAND.
Bana, ndo mara kwanza mimi nasikia jina la Projet Christopher. Mimi kuna lile jina nimelizoea lile la kiongozi wa masauti. Hilo jina lilitokana na nini zaidi sana?
Hilo jina limetokana kulingana na ushupavu na uzoefu wa mipangilio ya sauti. Nikawa nimebatizwa hilo jina kwa ajili ya kazi ambayo ninaifanya.
Vizuri sana. Bwana mwalimu anakuambia kwamba amekwenda kubatizwa jina kwa sababu ya kazi anakwenda kuifanya. Ajiulize kama uko huko nje na wewe ni mwimbaji, ikiwa kama hujabatizwa jina kama mwalimu, bana bado unatakiwa ujitafute kwa sababu bado uimbaji wako hujakamilika. Hivyo basi mwalimu, nafikiri concert mmekwenda kuiandaa kwa muda mrefu na sasa hivi naona mmekwenda kufika ukingoni kwa sababu tumebaki na siku kama 5 hivi concert iende kufanyika. Wewe kama mwalimu, changamoto gani ulikwenda kuzipitia toka mlivyoanza mpaka sasa hivi?
Ya, kiukweli changamoto ni nyingi. Ukiangalia tamasha hili limeandaliwa muda mrefu, tukikiri hivyo, ni takriban miaka 3, lakini mambo yalikuwa hayajakaa sawa. Lakini tumeshukuru Mungu mpaka kufikia hapa. Tumepitia changamoto nyingi za kiuchumi, za mambo mbalimbali, lakini tumeshukuru Mungu hapa tulikofikia leo.
Kulingana na concert mpaka ende kufanikiwa, kuna support mlizipokea kutoka nje ya nchi ama ilikuwa tu nyinyi hapa hapa Kakuma, Amini Kenya, mlikwenda kupata support za hapa hapa ama ilikuwa ni nguvu zenu nyinyi wenyewe?
Support ziko, haziwezi kosa. Kiukweli kwa nguvu zetu wenyewe tusingefanikisha jambo hili. Wako watu ambao wametusapoti kutoka nje pamoja na nguvu zetu hapa tunakusanyana wa shilingi 2, shilingi 3, ndio maana leo limefikia jambo hili hapa tulikofikia.
Kwa kuwa tumekwenda kubaki na siku 5, wale ambao sasa hivi hawajanunua kadi, wewe kama mwalimu na nini cha kuambia?
Cha kuambia ni kwamba wajitahidi sana waweze kupata kadi hizi, waweze kuja kuangalia maandalizi ama hili jambo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kumuinua Mungu. Ya, hiyo ni support, utakuwa umesupport kundi unaponunua kadi unakuwa umesupport kundi na injili ya Mungu.
Bana, vizuri sana. Tukienda kumalizia, neno moja kwa watu wote ambao wanakutizama sasa hivi. Kwa watu ambao wanakutizama tofauti na wale wa concert, nafikiri ni wengi sana ambao watakwenda kuwatch interview hapa. So kwa wale wote ambao wanakutizama, una kitu gani cha kuwaambia?
Cha kuwaambia ni kwamba wajitahidi, kwa wale watu ambao hawajapata tiketi zao wajitahidi wazipate ili kusudi waje kushuhudia lile ambalo tunaloliandaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Bana, vizuri sana. Mwalimu anakuambia kwamba ikiwa kama uko hapo nje na unaendelea kuangalia interview hapa, ikiwa kama hujapata kadi yako jitahidi ndugu yangu, bana sogea karibu. Nimekwambia mwanzoni kwamba kadi zinapatikana kwa waimbaji wetu EXODUS ama kwa muumini yote yule wa BETHEL GOSPEL CHURCH, kadi hizo utakwenda kuzipata. Hivyo basi ndugu yangu, stay tuned ili uweze kwenda kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kwenda kuparticipate concert ambayo itakwenda kufanyika mnamo mwezi wa 8 tarehe 10. Hivyo tumekwenda kubaki na siku 5 tu. Ikiwa kama hujapata kadi yako bana, tukutane ndani ya BETHEL GOSPEL CHURCH. Bye bye.